Unajua nini mme wangu? Yaani nakuombea heri kwa Mungu siku moja uwe konda wa mwendo kasi.
Mwendo kasi wala amesomea wewe.
Uachane na mabasi ya buza, hata wewe umesoma bwana. Elimu hiyo hiyo.
Kweli?
Bora riski tu. Ipo siku na wewe Mungu atakuonekania utakuwa konda wa mali.
Amina rabbil alamin.
Amina, amina. Kaka.
Naam.
Jamani za masiku.
Nzuri.
Karibuni wifi.
Asante.
Karibu wifi. Kama siku
Cheupe wangu. Sasa hizi chef.
Mume wangu. Ndio hao wakina wangu. Amekuja na mke wake.
Semina. Yeah, semina.
Ni watu wa injili hao.
Ni watu wa injili.
Wana semina wiki mbili hapa. Ndio hawa nikwambia watakuja leo. Na wifi hapa.
Kweli kapia semina.
Amekuja ni watu wa semina wanamjua Mungu. Dini imelala hapo. Injili itangazwe.
Kwa kweli.
Ndio hapo. Karibuni sana.
Kwa hiyo semina yenu itakuwa wapi kwa muda gani?
Iko Ukonga.
Ukonga kule.
Ukonga Pawaga.
Tunakaribisha watu wote.
Wote.
Na semina tutaanzia humu humu ndani kwenye familia.
Ni kama wiki mbili.
Wiki mbili.
Kwa hiyo mtakaa wiki mbili.
Wiki mbili.
Mbona anaulizia sana?
Sasa anaulizia tu wiki mbili.
Nikutaka kujua tu mume wangu. Unajua mume wangu
Haina shida.
Sasa yani ni kama anavyoulizia wiki mbili kama tunakaa muda mrefu.
Yaani hiyo wiki mbili. Kama mwaka.
Umeona kama tutakaa
Ni kujua tu kwamba tunawaandaa vipi, yani tunawaandaa
Wiki mbili wanapata na maombi
tena anatuandaa kivipi?
Kutaka kujua. Hapana kaka, nikutaka tu kujua.
Mage, mbona sielewi mume wako tena tunaandaliwa.
Sikiliza kaka, nikutaka kujiandaa yeye labda yani anahudumia vipi yani.
Si nani?
Yaani kama tumekuja kuja
Sio hivyo wifi, nisikilize kitu kimoja.
Manake si tulichotegemea tukifika hapa hata mtatupokea tuingie ndani.
Mbona wanasusa sasa?
Ndio nimewapokea
Tulijua hata takuwa ameandaa
Nani shemeji?
jamani.
Yani si, tena sisi tumeghafilika tena.
Usighafilike.
Usighadhabike.
Mimi tena nimeghadhabika.
Sisi tena
Hapana. Wifi sikiliza.
Mbona sasa sielewi tena?
Sio, usichukulie kihivo.
Wewe unaona kama unawaelewa.
Mimi nitegemea hata atakuwa ameweta wanakwaya kutupokea kwa pamoja.
Tunawapokea.
Kama ni hivyo mtupe begi, sisi tunaenda.
No.
Tunaombeni
Shemeji.
Hapana, sio hivyo.
begi.
Mtupe begi, mtupe begi
Sio hivyo.
No, ingieni
sisi
Hapana, yani watu wa Mungu
ndani.
Ameuliza kwa
alafu mnanyanyasa.
Si tunaondoka
upendo.
Hamuogopi hata Mungu.
kweli, si
Usisuse kaka.
Kuna shida ya usafiri hapa.
tunaondoka, si tunaondoka kweli.
Kwa hiyo pia
Alafu sasa hivi mabasi hayapatikani, muda
Yaani si tunaondoka,
licha mabasi.
umeenda.
tunaondoka, si tunaondoka kweli hivi,
Msinune. Msinune.
Ukonga na hapa ni mbali. Kujua muda mnakaa
tunaondoka,
Sikiliza, sikiliza
muda gani?
yaani kama
wifi.
Nani?
ni hivyo
Yaani manyanyaso, mnanyanyasa watu wa
Hamna huyu ni dada yenu.
kweli,
Mungu.
Anataka
Huyu ni dada yenu.
Kukaa tu wiki mbili ni nyingi.
kununua gunia la mchele.
Huyu ni dada yenu.
Ah, ni nyingi.
tupeni begi sisi
Ingieni ndani.
Tunataka aliyekuoa
no, tunaondoka jamani,
Ingieni ndani. No, ingieni ndani.
Msifanye
tunaondoka,
Naomba
hivyo.
Ingieni ndani.
bei.
Shemeji.
tunaondoka.
Sikiliza wifi.
Yaani ni kama wanatulazimisha hivi.
Chukua wageni, wachukue wageni. Chukua wageni.
Hapana,
Msibadilishe.
No, ingieni ndani.
Mume wangu
hatuingii sisi,
Ameuliza kwa upendo.
siendi.
Mchukue kakako.
Mume wangu ukienda
Njoo kaka.
hatuingii,
tunaachana.
Mvute kakako.
hatuingii,
Ah, twende.
Mke wangu vuta
hatuingii
Mume wangu
kakako.
sisi,
ukienda tunaachana.
Hivi ni lawama
hatuingii
Tunaachana.
mkoani.
kweli,
Yes.
Ingieni ndani.
hatutaki, tunakataa.
Ingieni ndani. Ingieni ndani.
We bwana Mapengo, bwana Mapengo, wewe
Helangu, wewe baba helangu.
yaani wewe hata kuniona mimi hali yangu inaendeleje, unaanza tu hela.
Habari za sasa hivi.
Mishahara inachelewa ndugu yangu, wewe unanistiri basi.
Kweli, mishahara inachelewa. Mambo yana.
Wewe ndio unanyanyasa na 10,000 unanyanyasa nacho.
Angalia, angalia. Nimekaa bega watoto.
Tayari tayari
Sijatoka sasa. Mia mia.
na mtoto asipokuja na hela fimbo. Nakupa deni lako bado unanidai ukiapandia tu.
Ila safi.
Wewe unazingua tatizo lako. Kwa hiyo
Baba mwenye nyumba.
nini tena?
Yaani anapiga simu na wakati huu nimeshamlipa. Juzi tu nimempa kodi yake. Ngoja tumsikilize. Baba. Salama tu kwema. Eh. Kodi si nilikupa lakini mzee wangu. Ah, tunakatana nimezijaa tena. Ni F10. Unanisikia lakini mtandao unapatikana fresh. Dakika moja naingia ndani nachukua 10,000 sasa. Subiri. Si unanisikia lakini?
God have mercy upon us.
Haya utashukuru ndio, lazima ushukuru. Umesikia unanisikia lakini? Sauti haikatikati. Sauti haikati. Unanisikia?
Nangu, naomba unisaidie hili zoezi. Sawa. Vitatu vitatu.
Viewers, apologize. I'm continue.
Unanisikia baba? Kodi umepewa. Tamaa tu mbege mbege mbege. Mbege vitu vingine bwana. Akata.
Amekata.
Amekata.
Niita ujinga.
Amekata. Kodi kalipo hapo eti sawa.
Uniita kwenye shughuli nyingine. Uniite tena.
Kama tulikubaliana mimi yangu safi kabisa.
Kweni na amani.
Asante.
Karibuni jamani.
Karibuni jamani. Hapa ndo nyumbani, jisikie mko nyumbani. Tumuite tu, tumuite.
Mwanya. Baba. Uje huku. Wageni wanakusubiria.
Ngoja chemsha maji baba.
Shikamoo.
Jambo kijana. Wema.
Shangazi wetu.
Jamani, kama nilivyowaambia, huu ni mtoto wa kakaangu kabisa, yani huyu baba yake.
Shangazi yangu huyu. Babangu mimi kaka yake, yeye mdogo.
Na mimi.
Huyu alivyofanana.
Shuleni alikokuwa afanye vizuri huyu shangazi. Ndio maana sasa hivi anakuja kuja kwetu tu kila muda kutusalimia.
Mila basi
Si historia ya familia. Haya, tuendeni kwenye nani.
Mwacheni.
Mambo Penina wangu, unaendeleaje? Hauendelei? Penina, hem nisikilize basi. Mapenzi ni upendo. Hizi ishu za hela zipo tu, na uwezi amini kwa nilipofikia mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako.
This man.
Kwa hiyo nikutumie video nikiwa nakunywa sumu? Basi hemu ingia WhatsApp.
A few moments later.
God have mercy upon us.
Wewe hem nisikilize. Mimi mapenzi hayawezi kunipelekesha kizembe ikafikia hatua nikajiua. Sasa angalia hiyo video na kutumia hapo.
This man. God have mercy upon us.